Bamburi hoye! Bamburi hoye! Mnajua mimi ni mwenye chama ya DCP, chama ya kusikiza chama ya kusikiza. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP. Sasa hapa Bamburi, ground inasemaje? Eh? Ate Bamburi mnasemaje? Ate Bamburi mnasemaje? Ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Ruto, wewe Arabu Mashamba, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya kuharibu uchumi, mtu ya kuharibu masomo, mtu ya kuharibu matibabu. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Bamburi mnasema aende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Sisi tumekuja hapa na kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na wengine. Tumeungana na tutasikizana na tutatoa candidate mmoja wa kupambana na Kasongo. Ndio mnataka? Ndio mnataka? Tutoe mtu mmoja? Tutoe mtu mmoja? Tukitoa mtu mmoja tutatoboa. Tutatoboa. So sisi tunakaa kama chanda na pete, na hatuwezi kubali kukosana kwa sababu tutakosea Wakenya. Lazima tujiandae tumfukuze huyu Kasongo kwa sababu ameharibu Kenya. Bamburi oye! Bamburi oye! Muko tayari kufukuza Kasongo? Mtaamuka mapema? Mtaamuka mapema? Saa ngapi mtaamuka? Hadi saa 10? Hapana, hapana, mtachelewa. Mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Sasa nimwambie nyinyi, sisi watu ya hapa Mombasa, sisi ni makuzo, si ndio? Sisi ni makazins. Tukikaa pamoja iko makosa? Tupange mambo yetu. Makazini waongee wasiongee, wakae pamoja wasikae pamoja, watafute serikali pamoja wasitafute. Huyu Kasongo alitutanganya akiwa rais ataweka pesa kwa mfuko. Alirudi ile pesa iko kwa mfuko akafanya nini? Alitoa hakutoa? Ni muongo si muongo? Atembee asitembee? Aende asiende? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo, si ndio? Mchukue vitambulisho na kura. Na ndio siku Kasongo aliua Gen Z, nilimwambia awache, si ndio? Na nikakosana na yeye kwa sababu ya kuua watoto wetu. Huyu Kasongo amebeba damu ya Gen Z, si ndio? Na ni lazima tumfukuze. Mtaamuka mapema. Akina mama mpo? Akina mama mpo? Wazee mpo? Gen Z mpo? Harambee! Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Mumeamua aende asiende? Sisi tumetoka Western, kutoka Kisii hadi Kitale, watu wamesema Ruto ni one. Tumetembea Ukambani, tumekuwa huko Kitui, Machakos, Makueni jana, Ukambani wote wamesema ni one. Nairobi tumetoka jana, wamesema ni one. Hapa Bamburi mwasemaje? Pwani mwasemaje? Mombasa mwasemaje? Ruto, Kasongo, Zakayo, hebu nione mikono unasema one term. Sisi tumekuja kuwapa habari. Kile kinasababisha tuseme one term ni sababu huyu jamaa alikuja na mambo ya bottom up. Akasema eti bottom up ilikuwa ni kuinua wanabodaboda na kina mama mboga. Amewainua kweli? Amewainua ama amewafinya? Amewafinya na ushuru na wizi na ufisadi na ukabila. Hiyo ndio sababu tuwasema watu wa Pwani mjiunge na hii timu ya Wamalwa na Kalonzo, hii timu ya Riggy G na Karua, Hii timu ya Matiang'i, hii timu ndio itakomboa Kenya. Mko tayari tukomboe Kenya kutoka kwa ufisadi wa Zakayo, kutoka kwa wizi wa Zakayo? Hapa kwenu ako analenga hii bandari ya Mombasa. Kuna mpango wa kuuza bandari yenu ya Mombasa. Sisi tulisimamisha yeye kuuza Jomo Kenyatta International Airport. Mimi na huyu Kalonzo tulienda kotini tukasimamisha yeye kuuzia airport ya Jomo Kenyatta Muhindi anaitwa Adani. Leo twasikia amepata Waarabu wanatoka Abu Dhabi, wamekaa Dubai, wamefanya deal kwa port yenu ya Mombasa. Leo twatoa ilani tukiwa hapa kwenu, kama Ruto utathubutu kuuza bandari ya Mombasa bila idhini ya watu wa Mombasa na wa Kenya, hiyo hatutakubali. Huko kwetu hiyo tunasema tawe, sawa sawa. Tunasema nini? Tumekataa. Wangapi wanasema Zakayo usiuze poti yetu? Sio tu poti ya Mombasa, anaangalia Lamu Port, anaangalia ekari milioni 1 ya Galana, iko kaunti hii ya Tana River na Kilifi. Amepanga kuuza hiyo ardhi pia. Twasema Zakayo aende asiende. Hiyo tu ndio njia moja, ushuru utashuka. Ameongeza ushuru tangu 2023. Ile mafuta ikiongezeka hapa, ninyi wote mnaumia, kweli si kweli? Nauli ikiongezeka hapa, wote unaumia, kweli si kweli? Haijalishi kama unaishi bara ama pwani, sera ikiwa mbaya, maisha yanakuwa mbaya. Hiyo ndio sababu tuko hapa, tusimame pamoja. Mtatembea na sisi jamani, tutembee pamoja, tuweze Kasongo, tumsongeshe hadi Sugoi. Hebu nione mikono mnaosema asante. Mungu awabariki, tutarudi tena tuwatembelee. Thank you and God bless you.